Mtazamaji, hii ndio Ndalini Popote Tunakufikia. Karibu sana kwenye kipindi moja kati ya vipindi vinavyofanya mwendelezo wa maonesho ya Sabasaba kwa maonesho haya 48. Niko hapa katika Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji EWURA CCC. Hawa ni wakina nani? Unataka kuwafahamu? Karibu sana. Niko na kaimu afisa uelimishaji na uhamasishaji ndugu yangu Lugiko Lugiko, yeye atatupitisha kwenye kuijua vizuri baraza hili la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati na maji. Karibu sana Lugiko.
Asante sana.
Habari ya majukumu eh?
Tunashukuru sana.
Tuanzie hapa mazungumzo yetu kwa wakati huu. Naomba tupatie utofauti wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji EWURA CCC na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nipende pia kuwakaribisha watazamaji. Kama ulivyouliza, EWURA CCC na EWURA ni ziko tofauti.
Ndio.
EWURA CCC ni Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji. Chombo hiki kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya EWURA sura namba 414 kwa ajili ya kulinda na kutetea na kuwakilisha masilahi ya watumiaji wa huduma za nishati na maji. Na kwa sababu umetaka pia kujua au kwa faida ya mtazamaji tofauti ya EWURA na EWURA CCC, EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Kimsingi huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA ndizo ambazo sisi tunawakilisha watumiaji wa hizo huduma. Kwa hiyo kwa upande wa EWURA yeye anasimamia huduma za kiuchumi na kibiashara za nishati na maji, na baraza kwa maana ya EWURA CCC linawawakilisha watumiaji. Na kwa faida pia ya mtazamaji ni kwamba tukisema nishati tunazungumzia sekta kuu, sekta ndogo tatu.
Ndio.
Tunazungumzia umeme, tunazungumzia mafuta pamoja na gesi. Lakini pia kwenye maji ni maji yanayotolewa na mamlaka za maji hapa nchini. Kwa hivyo chombo hiki kilianzishwa kwa ajili ya kuhakikisha sauti za watumiaji zimesikika. Watumiaji wanapata uwakilishi katika michakato mbalimbali ya kiudhibiti. EWURA anapofanya masuala mbalimbali ya kiudhibiti ikiwemo mapitio ya maombi ya bei kutoka kwa watoa huduma, mapitio ya bei kutoka mapitio ya kanuni na sheria mbalimbali, EWURA CCC hushirikishwa na EWURA ili iweze kutoa maoni kwa niaba ya watumiaji. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwa uchache EWURA CCC ni chombo ambacho ni sauti ya watumiaji wanaotumia huduma za maji, huduma za umeme, huduma za mafuta, huduma za gesi hapa nchini na especially Tanzania bara.
Asante Lugiko, umekwenda moja kwa moja kwenye swali langu la pili, lakini hapo hapo kwa sababu nilikuwa nataka kufahamu majukumu, naona umeeleza majukumu hapo. Hebu mtazamaji anayekutazama sasa hivi anapoendelea kupata elimu hii ya kujua utofauti haya, labda EWURA CCC sasa tunakwenda nyie, maana yake ni chombo, ni sauti, chombo ambacho ni sauti ya mtumiaji.
Ndio.
Sasa huyu mtumiaji anafikishaje changamoto yake kwako ili wewe uwe sauti kwa EWURA?
Kama nilivyoeleza hapo awali, moja, kwenye sheria iliyotuanzisha imetaja majukumu makuu manne. Jukumu namba moja ni uwakilishi. Kwa sisi tunafanya mawasilisho kwa wizara, tunafanya mawasilisho kwa EWURA pamoja na watoa huduma. Tunafanya mawasilisho ya namna gani? Watumiaji wa huduma za nishati na maji wako kwenye makundi mbalimbali. Kuna mtumiaji mtu mmoja mmoja, kuna viwanda, kuna taasisi na wametawanyika. Sasa ili uweze kuhakikisha kwamba watumiaji sauti zao zimeweza kusikika, huwa tunafanya huo uwakilishi. Nikitoa mfano mmoja kwenye masuala labda ya upangaji wa bei za maji. Mamlaka za maji kwa mujibu wa taratibu zilizopo ni kwamba huwa zinatuma maombi ya kubadilisha bei kwa EWURA. EWURA anapopokea maombi yale, yeye pamoja na kuconsult wadau wengine, anatuconsult pia sisi EWURA CCC, ili EWURA CCC ipitie yale maombi yaliyotolewa na mtoa huduma ya mapendekezo ya kubadilisha bei. Kwa hivyo sisi tutachambua yale maombi na kutoa ushauri. Kwa namna hiyo tumemwakilisha mtumiaji.
Kwa sababu inaweza isiwe rahisi, kwa mfano kwa watu wa Dar es Salaam au mamlaka nyingine ya maji, watu wote wakakusanyika kutoa maoni, bwana, sisi tunapendekeza bei iwe kiasi hiki. Ni kweli watu huwa wanaalikwa kwenye mikutano kama hiyo, lakini watu wengi hawafiki. Kwa hivyo sisi kama chombo cha uwakilishi wa watumiaji tunachukua yale maombi, tunayapitia na tunapeleka maoni yetu kwa mdhibiti, yani EWURA, ili kuona kwamba sauti za watumiaji zimewakilishwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia jukumu letu jingine ni kuanzisha kamati za watumiaji. Katika sheria tumepewa wajibu au sheria imetupa wajibu wa kuanzisha kamati za watumiaji. Kwa hiyo tuna mtandao mkubwa wa uwakilishi wa watumiaji katika mikoa yote Tanzania bara. Tunapozungumza hapa tuna kamati za watumiaji 30 kwa maana ya mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hivyo tuna wajumbe wanaowakilisha EWURA CCC katika mikoa ambao hao ni sehemu ambayo watumiaji wetu wanaweza wakapeleka maoni, wanaweza wakapeleka malalamiko. Kama kuna masuala yoyote yanayogusa sekta za nishati na maji, wanaweza kuwasiliana na hao wajumbe na maoni hao yakafika makao makuu na tukashauriana na mamlaka husika. Kama ni swala la nishati litapelekwa kwenye Wizara ya Nishati, au tutashauriana na mdau yoyote yule ambaye itaonekana jambo hilo liko katika eneo lake.
Sasa huyu mtumiaji ambaye ni mdau wenu mkubwa kabisa anapataje mrejesho kutoka kwenu kwamba kile ambacho tumekiletea malalamiko yetu tukapeleka kwenye ngazi ya mkoa kama ambavyo umesema mpo, na ikaja kwenu mkapeleka kwenye eneo husika kama ni Wizara ya Nishati ama Madini au EWURA hapo, anapataje mrejesho kwamba tatizo langu limetatuliwa kwa kiwango hiki?
Yeah, swali zuri. Kitu tunachokifanya sisi, tunafanya kwa ushirikiano sana na watoa huduma. Kwa muktadha huu nikisema watoa huduma, ninamaanisha kwenye umeme ni TANESCO, kwenye mamlaka za maji ni mamlaka za maji katika miji mbalimbali. Kama ni Dar es Salaam tuna DAWASA, kama ni Arusha kuna mamlaka hivyo. Kwa sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na mamlaka za maji, tunafanya kwa karibu sana na shirika la umeme Tanzania pamoja na watoa huduma mbalimbali. Kwa hivyo mtu ambaye atakuwa na jambo lolote, ana lalamiko au ana jambo ambalo anahitaji msaada kutoka kwa mtoa huduma, akifika kwetu sisi tutalipokea, tutamhusisha mtoa huduma. Kama ni la umeme tutamhusisha TANESCO kwamba kuna mteja anahitaji 1 2 3. Kwa kutokea hapo tunashirikiana na mteja moja kwa moja kuona kwamba kama ni changamoto inatatuliwa. Lakini pia tunafanya mawasiliano kwa watumiaji, wanaweza wakapiga simu katika ofisi zetu, kwa sababu ukiacha zile kamati 30 nchi nzima, tuna ofisi katika mikoa 21 Tanzania bara. Kwa hivyo watumiaji wanaweza wakapiga simu au sisi tunawapigia simu kuwapa mrejesho wa kwamba jambo waliokuwa wamelilalamikia au maoni waliokuwa wameyatoa yamepokelewa na yanafanyiwa kazi. Kwa mfumo wetu wa mrejesho unaweza ukawa kwa njia ya simu, unaweza ukawa kwa njia ya kufika kwenye ofisi zetu maeneo ambako tuna ofisi, au kuwasiliana na kamati za wajumbe ambao ziko katika mikoa yote Tanzania bara.
Lugiko, kimsingi mikoa 21 mliopo manake ni takribani nchi nzima hii sasa.
Yeah, almost, yeah.
Yeah, yes. Tusaidie hapa tunapokwenda. Mko kwenye maonesho ya 48 ya Sabasaba sasa na mna banda hapa. Wito wako kwa wananchi ukoje? Na wakija hapa watapata huduma ile ambayo malalamiko wanaweza akaleta hapa na yakachukuliwa na kutendewa kazi, ama ni baada ya kutoka kwenye maonesho ya Sabasaba?
Asante sana, swali zuri. Kwanza pia nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania na watazamaji kutoka pande zote za nchi na hata nje ya nchi, kwa sababu tunafahamu umesema ni maonesho ya kimataifa. Tuko kwenye haya maonesho ya kimataifa kwa sababu tunaamini ya kwamba ni fursa ya kukutana na wadau mbalimbali, kukutana na watumiaji mbalimbali kwa sekta mbalimbali za nishati na maji, lakini pia watu wa kaliba mbalimbali. Hapa wanaingia watu wa hali zote. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa ni moja ya kusogeza huduma kwa watumiaji. Kwa hivyo maonesho ya 48 yanayofanyika hapa viwanja vya Sabasaba kwetu sisi ni fursa muhimu sana, kwa sababu Tunapokea kwa mfano, tunapokea takriban kati ya watu 100 mpaka 150 kwa siku, na hawa watu tunawapa elimu kutambua haki zao, kutambua wajibu wao.
Kwa siku
Pia tunafahamu, najua hakuna haki pasipo wajibu. Tunawaelimisha kuhusu wajibu wao, kuhusu matumizi sahihi ya huduma za nishati na maji, kulinda miundombinu inayotengenezwa na serikali. Kwa mfano kwenye maji tunajua serikali inawekeza fedha nyingi kuweka miundombinu ya maji, kwenye umeme vile vile. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhakikisha watumiaji wanafahamu matumizi sahihi, lakini pia wana wajibu wa kutunza miundombinu, lakini pia wanafahamu ni namna gani wanaweza wakatatua changamoto wanazokabiliana nazo. Na katika maonesho haya ni fursa pia, ikiwa kuna mtu atakuja na lalamiko lolote kuhusiana na huduma anazohudumiwa na mtoa huduma wa huduma zinazodhibitiwa na EWURA, tunapokea lalamiko lake, tunalishughulikia. Kama ni swala tu la uelewa la kumwelekeza hiki kifanyike hivi, tunafanya hivyo. Lakini kama ni swala ambalo linahitaji kumuona mtoa huduma, tunafanya hivyo pia, tunawaunganisha na watoa huduma ili kuona ya kwamba kero au maoni au changamoto wanayoipata imetatuliwa.